Unaona kwao mamake ni pastor mkubwa sana. Ukiona mamake hivi unampea tu heshima. Na hata mamake sasa hivi nikimwambia mtu msichana wake anafanya hata amini. Or should I call them that you have more and No.
Hapana. Haitajirudia.
No.
Sasa ni Happy New Year. Sorry for distracting your peace. Actually, dakika moja tu nimewaomba. Lakini waongeleshe kwa barabara, mta wakanyage na gari. Sijui if these faces are familiar to you guys ama we are completely strangers ama mtatuona pahali.
For me, you are strangers.
Strangers. Ile tunadhani si ni maseleb. Mkubwa hata wewe hujapona ni
Mimi sijakuona. Umewahi muona?
ama nyinyi ndio strangers kwa hii. Are you common this area?
Mm.
Yeah, maybe.
Mmekaa for quite a while.
Yeah.
Yeah.
Then I need to work.
Little bit.
Okay, to cut long story short, sorry for distracting your peace na your work, but we are content creators. Then we are going to represent Kenya. Na ni vibaya sana sijulikani hadi kwa bedroom yangu. This is my stronghold, this is my hometown, this is my home area. Hapa ndio nimegrow toka utotoni hadi ukubwa wangu. Sasa imefika pale naenda kujishindia ama kushindana na watu wengine wa nchi zingine.
Mm.
Na where I come from, even my immediate neighbors kama nyinyi watu hamnijui.
Mm. Hatukujui.
See how embarrassing it is.
Yeah, that's true.
I don't blame you, but I blame myself. Maybe I've been too lazy to work hard. But nimesema new year, new vibes.
Mm.
Nimewameet on this new year. And I just wish to be part of our team. But you only participate by subscribing. Very positive content. Tuko YouTube. This is part of our job.
Tunini?
Acha niwaonyeshe tu, niwaonyeshe tu.
Tu. Tuonyeshana yako?
Acha niwaonyeshe ndio sasa muende na yenu. Isije mkasema this is a con man wasting our time. Unajua pia Nairobi con men are many.
Yeah.
Mm.
So it's very important that ukifanya introduction ukuwe very clear na what you do.
Umesema tuna subscribe.
Mm.
Subscribe.
Okay.
Let me show you part of what I do. Mbona data hapa inanisumbua? Acha nichukue data. Hata meanwhile, have you heard the Comrades Flavor?
No.
Kama juu tumejiita Comrades Flavor now, watu wanadhani ni ya Comrades.
Watu wanadhani ni wa watu wa uni.
But you know hata hapo you know wanasemanga once a comrade always a comrade.
Mara mingi. Yeah.
Mm.
Bora tu ulipitia hapo you are still a comrade. Na bigger term of comradeship is familyness, togetherness. That is why to settle for that, because a comrade is a real person. Is your fighter.
That's
Like if she's your wife, she's your comrade. Tastick na wewe. Sijui ni data hapa ndio inatusumbua. Ni nini? Wi-Fi. It's a little bit challenging, but ajikuji back to online.
Mm.
Wenye hamjasikia hata completely, hata hii sura mjaona. Are you fan of TikTok?
Mm.
It's either I'm the problem and you people are the problem. But
We are the problem.
Umesha hujamuona? She likes social media.
na mbona wanaume hampendi hii social media?
Wanaume hizi njiani.
Hata kama ni kukuwa busy, busy haita hii stop. People will always be busy.
Toka asubuhi hadi jioni.
This is what you do. Unaona hata subscribers ni 489,000 subscribers.
Yeah.
Comrades Flavor.
Wana tunawangoja tu nyinyi wawili fika hata 490.
Mm.
Anakufika.
Taeka.
Comrades Flavor ndo jina. We celebrated our fourth anniversary last year. Na unaweza pata hii channel imekaa sana kuliko hata ndoa yenu. You never know. Sasa tumekaa
Ah.
Kwani mmekaa how long?
Mmekaa how long?
Tuna celebrate our fifth anniversary on June.
Ah, tumewashinda.
Watu una miaka ngapi?
Si tunaenda celebrate seventh anniversary.
7.
Yeah.
Mm. Ni mwaka.
Congratulations. Sijui nisalimie hata nianze.
Anza na ndume tu.
Alafu mimi ni Mluya, so salamu get used to it. Nasalimia watu. It's a way of love, showing love in our culture.
Mm.
Salamu zinakwanga mingi. 7 good years.
Yeah.
Mm.
Mnisubscribe kwanza ndio niwaambie kitu, maybe you could be interested or not.
Okay.
Mnisubscribe is a way of supporting. Mkiona kajenzika najaribu hivi, lazima mshow kala.
Tunaka support.
Umesema ni Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Asante. Hii bell pia napenda kuifinya. Bora. Asante.
Sawa. Umeibonyeza?
No, subscribe.
Okay, it was a new year na tulisema pia apart from just kuwasimamisha, it's also a year of giving back because before we celebrate our fifth anniversary lazima tukuwe na scorecard sheet. Hata nyinyi kwa marriage yenu niko sure 7 years down the line kuna ka scorecard, ukiulizwa 7 years, what has come out of 7 years, there is something.
Mm.
Hata kama ni mtoto, hata kama ni mapenzi. Kuna mtoto?
Mm.
Mm.
Two kids.
Congratulations, bado salamu nao msoe. Two kids.
Yeah, okay.
Nitawauliza siri ni gani, but before that, at least you have something to show because wanasema after a certain period lazima uwe na kitu ya kuonyesha watu, isikuwe tu mmekuwa ku waste time nini ama ni come we stay tu forever, unaona?
Mm. Mm.
So hata sisi the 5 years we'll be having a conference, tunaulizwa mmefanya nini, mmekuwa tu mkitusumbua kwa barabara, subscribe, subscribe, subscribe. What is your scorecard? Can you tell us ndio watu waendelee kutusupport, si ni kweli? So sisi tulisema this year, first of all beginning this January, you are very lucky kwanza tumekutana na tukukutana last year because last year towards the end we were providing mbuzi for families, but saizi mlishakula mbuzi Christmas, watu wamechoka na nyama.
Mbona ulichelewa?
Mm.
Ni nyinyi mlichelewa. I was in this road like seven times.
Seven times.
Hadi kutoka side ya juu vile mmetoka, niliingia kwa every corridor of this country. Tulikuwa Mombasa, Nairobi, Kisumu, Eldoret, Nakuru. Saizi tumebakisha Marsabit, tunataka kuenda zote. But before tufike, mko lucky tunaanza. Unajua lazima uanze, charity begins at home. Last year ilikuwa mbuzi. Mbuzi yenyewe mlikula. Hata interview watu walisema watu washakula mbuzi Christmas. Ukiwapatia mbuzi hakuna mtu anataka nyama saizi.
Mm.
Tukasema Valentine's is around the corner. And this is now month, next month ni of women, month of love.
Love.
Mami, na uongee ukweli, tusimame na hapa ni wapange na hapa. Naona hapa mtu anaweza kasirika. Unajua saizi watu wako na hasira mingi sana
Mm.
Ya school fees na rent nimepata.
ya school fees, mtu anaweza kukukanyaga tu bila nini.
Yeah.
So ilikuwa naitwaje, this birthday month, nikuuliza wa Kenya subscribers, where can we put our stake?
Si kupenda kwake.
Last time ilikuwa mbuzi, hatuwezi sema mbuzi tena, nobody eats mbuzi on Valentine's.
Mm.
Last time alikutreat na useme ukweli,
Mm. Naona hizo occasions ka hizo anakuanga ako rada birthday.
ana note, anaona una represent boy child vizuri, azisahau all your
Wacha lazima.
Mm.
birthdays, kila kitu anakutreat.
Mm.
This time tukasema Mungu akanituma nisaidie mfuko yako kidogo. Umetoka Januari kidogo, hii 14th walikaribia sana na Januari, nastaki uumie mfuko.
Mm.
Nikasema niwakuje na ofa kazuri. Nikuuliza watu, last year tulikuwa tunapeleka watu Nyali Valentine's. Been to Nyali?
Once.
Basi ndio maana sasa tupeleki watu Nyali this time because tumerealize na tunaenda hadi Mombasa bado. Si vizuri uende Mombasa na uambie mtu nataka kupeleka Nyali hujamsaidia. Tukasema how about tupeleke tu watu several couples tu Zanzibar. Been to Zanzibar?
No.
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 Si unaona hiyo ni fair. Watu wengi hawajaenda. Secondly, hapo ni at least affordable. Kwa sababu unajua tukisema Mauritius tunadanganya. Hata si wenyewe hatujaenda.
Mbona usitupeleke Mauritius?
Miami hatufiki bei.
Atatudanganya.
Oh, sorry.
Unajua kuna mtu ni kama una bet na rafiki yako ati tu bet 1 million.
Naelewa. Um,
Unajua tu vizuri 1 million hata kupatia.
Hata tawana.
So hiyo ni kukudanganya, lakini ukisema hata 50 bob unajua ni kitu realistic.
yeah, it is true to be honest with the exact.
To be honest, ndio kitu tunaweza, kitu tuna afford, hatuendi tudanganye watu.
Mm, exact.
Na Zanzibar ni hapa, hata mtu kama hana passport tunaweza organize temporary passport ni 1500 for one year. Unaenda na unaona hiyo ni rahisi. Sasa hizi Mauritius unapata mtu ana passport ndio aanze passport shughuli ya 8000, 10,000. Ni kazi mingi.
Mm, 10 5.
Utaona umewaluzisha hope, lakini 1500 tunaweza afford. Tukasema si tupeleke ka couple, mama furahie two nights, Friday na Saturday, ndio ukichukua hata off Friday it's better na Saturday, si ni ukweli?
Yeah.
Mm.
Because tukisema pia weekday ni a little bit tricky.
Sana.
Hii ina make sense.
Yeah.
Mm.
Is it something worth being interested in?
Mm.
Is it one?
Mm.
Okay.
Ama pia maybe mami hapendi kutravel.
Ah,
Because
Ah, yeah.
napenda.
wasichana wengi walisema wanataka kuswim na zile turtles Zanzibar. It's a unique place.
Eh.
Wakienda they can enjoy the sandy beaches, wanaweza enjoy photo session.
Mhm.
Mm.
Na si nyinyi tu, kuna couple wengine kwenda ni kwenda, room tu ndio yenu ya Valentine imewekwa ma flowers nini nini. Ndio mkumbuke 7 years ago akiwa Gen Z, zile time bado ulikuwa unamkatia katia na kusumbua. Najua alikusumbua kidogo kidogo, lakini hakujua angeingia box. Saizi ushamvunja miguu miwili. Na wanasema unavunja kwanza hivyo vizuri.
Mm.
Ushalipa mahari?
Mahari nishalipa.
Hapo ulikosea.
Mbona?
Ah,
Si tunagojea white wedding.
unapitia kwanza kwa daktari.
Eh.
E, daktari ndo mimi huyu, nakwambia huyu ni mahari anafaa lipiwe ama silipiwe.
Oh. Mm.
'Cause si mara moja ama mara mbili. Nimeona watu wengi kwenye wanapeleka ng'ombe wanapatiwa ng'ombe.
Mm.
Sisemi wewe ni ng'ombe, lakini unaweza peleka ng'ombe kwa kina mama upatiwe ng'ombe mkubwa zaidi. Si sasa uko na bibi na difference yake na ng'ombe ni miguu tu. Sio share watu wengine inakwanga hivi.
What do you mean?
See you seen this thing. Uko na bibi umelipa mahari, lakini kitu ulipatiwa kumbe walikuwa unajua pia si ati mabibi wote ni wazuri.
Mm.
Na si ati ukipatiwa wote wazazi wote ni wazuri. Saa zingine hao wasichana wanawasumbua mambo, wanawasumbua, wanataka kuwadamu. Unapata huyu msichana ni mwizi nyumbani, anataka tu upatiwe wepe ukae na hizo shida zitoke.
Mm.
Si ni ukweli?
Akakusumbue?
Akakusumbue pia, lakini sisemi uko hapo.
Wa,
I hope wewe ni mzuri tafadhali.
mimi ni mzuri.
Ulimaliza mahari?
Nilimaliza kila kitu.
Tunapanga white wedding.
Tunapanga wedding by the way.
Sasa hizi vile mnaipanga, ukinotice umechezwa utafanya nini?
Kuchezwa?
Na watu uchezwa, watu ucheza.
Ah, mimi sidhani kama naweza chezwa.
Mchezo hivi. Nini na kufanya ufikirie wewe huwezi chezwa na wengine wanaweza chezwa?
Ndugu yangu, my wife tumetoka na yeye mbali. Hiyo mambo ya kusema tu kucheza? Ah, sidhani.
Okay, mbona watu wengine uchezwa basi?
Mm. Si unajua
Kwa sababu nimeona matajiri wakichezwa, maskini anachezwa, kila mtu uchezwa, hadi wachezaji wakichezwa.
Unajua marriages are different my friend, eh? Inalingana vile mmeamua unajua kwa nyumba kuna rules mnaelewana hivi na hivi, tufanye hivi na hivi. For example, saa hizi nikimkosea ama akinikosea, tunakaa chini za family tuna sort. Sikatai that vitu zinakuanga, kuna kuanga na one two in marriages, but for us we just have some sort of mechanism ya kutengeneza hiyo relationship yetu. For 6 years, my friend, is not an easy thing.
Mm.
Even when God created us, alileta commandments.
Yeah.
Are these commandments being broken or not?
They have been broken. But
Nyinyi pia mko na rules. Mami, mbona umenyamaza ama unamcheza? Unajua ukinyamaza hivi tunakushuku sasa.
Hapana. He's the head, so unachanga anaongea.
exactly.
Oh, what is your opinion towards? Wewe pia unaweza letewa ng'ombe, kumbe mmeenda kwa kina ng'ombe. Huwezi jua. Is he a good man? Kuja hii uniambie hapa kando
He's a good man.
I
tupe.
He's a good man.
Very good.
Very good.
Rate him out of 10.
10.
Hey, huko ni where did we go wrong? Sisi tunaretiwa 6, 5, wewe unaretiwa 10.
Why six? Why six? Unaweza fanya tu vizuri. Hata upate 11.
Hey, haujaibeba watoto uende nao nyumbani?
Tukikosana inakuanga ni mimi niende, watoto si wako kwao. Hata anakwambianga.
Acha hata nisiwawestie time basi. Mimi nasemanga Zanzibar tumeagree under one condition because that's what I do. Na maybe mmeziona kwa TV. Unaona this gadget called phone. How do you take phone kwa marriages zenu? Is it a free thing ama is it personal? Ala?
It's a free thing.
Kila mtu anaweza shika ya mwenzake.
Yeah.
Eh.
Absolutely.
Easy, no deleting, no anything.
Yeah.
But mi ndio ushika yake. Eh, hata ni ngumu upate akishika yangu.
Of course hakunanga men are no nosy.
So you know,
Nyinyi ndio mnatafutanga vitu hata sijui ni gani. Mnatafuta vitu mtafanya mlie bure.
wanakwanga online DCI sawa.
Yeah.
Mm.
Anakuchambuanga.
Yeah.
Mbona unamchambua? Kuna vile anakuambia end month hakuna pesa.
Hapa ajai. He's a provider ajai.
Hapo na ni nini hiyo kishetani kinakutuma wapi?
Yeah.
Na utakipata.
Ako busy sana kututafutia, as in, si kama tukidate. Sijui ni majukumu iliongezeka, so hapatikanangi sana.
Wewe unaonaje? Ziliongezeka kama unaona ni yeye ndiye akulezi.
Ziliongezeka.
Si is providing though.
Lakini hata akiprovide yeye ndio ninataka, si hiyo provision.
On yeye.
Ni yeye.
Sawa. So mimi nasema password to whatever we are saying. Kwa kama uko sawa kwa kamera, naangalia simu yako, naangalia yako. Kama una mpango wa kando, una mpango wa kando, Let's discuss Zanzibar
Oh, so unachukua simu zetu.
today. Kama uko nayo tafadhali allow me just to laugh at you. It's not personal, it's part of business. Tuachie Zanzibar yetu, tutaenda peke yetu.
What do you think?
Mpe
Good question.
I think mimi niko sawa. So naanza na yangu ama yake?
Sasa hiyo simama tu hapa. Kuja tu, kuja baby girl. Kuja katikati juu sisi ndio tuko na
yako.
Oh, katikati.
white. Weka katikati yetu.
Oh, so.
Anaanza na yako.
Pahali nilizaliwa, niliambiwa nisipinge wanawake and women will always come first.
Yeah.
And we came from women. So naanza na yako. Mbona nianze na yake na wewe uko hapa?
Men are the head. Anza na yake.
Hatunamaliza na yao wakiprotect. Ndio maana hata kwa bedroom wanakaa karibu na mlango ndio mwizi ya block mwizi.
Si ndio?
Ni yeye uuliwa wa mwisho.
So tunaanza na yake.
Ya baby girl. Mnaona mkiendi Zanzibar ama mkibaki tu ikuwe
Zanzibar tunaenda.
Tunaenda.
nishikie hii basi. Hii ni microphone yangu. Hata ni ombi langu muende, lakini tutaangalia thibitisho ni exam ni. Kuna lips umekiss kimakosa.
Mm-mm.
Na mimi nisipigwe tafadhali, nisilaumiwe. Si mkiwin mnaenda Zanzibar
Yeah.
Mhm.
na mimi pia sitawalaumu. Mimi pia nikipata uweni msherati usiseme bro ungecheza chini. Asijui kucheza chini. Mimi ama snitch. Hata akiwa bro code sina. Na usinipige ngumi. Last time nimevunjwa jino dizia mwenye hata meno zangu ziko safi. Acha niangalie.
Ulivunjwa meno na couple? Hey,
Si unajua saa hizi kani Zanzibar mko willing sana, mnanipatia sana, naangalia ndani.
Unatu sanitize.
Zanzibar tunaenda. Hiyo usikuwe na
Siwezi kubali washirati waende Zanzibar. Labda anatembea na bibi ya mtu ama unatembea na bwana ya mtu, sijui. Sasa tuangalie ukweli. Labda unaweza dhani you are the only one. My friend, you never know. Men are men. Si unajua hiyo? Men can lie.
Mm.
But I'm pretty sure hiyo Zanzibar tunaenda.
So niangalie, nikishaangalia dot fulani ninanifurahishanga sana. Do you delete messages?
No.
Are you sure?
Yeah.
Feri Nairobi naanza na the word horny, zile uchungu chungu yenye hata mzee akiona ana ushaitumia neno kama hiyo? Hujai? Hata kidogo. Sasa tuangalie marking scheme, unajua kuna cha kusema na iko.
Hakuna.
Kwanza umeitumia kwa jina ya msichana manani. Do you remember on 17th of November you texting someone I'm high and horny AF as fuck? Do you remember? Mimi nasoma vitu ziko kwa bibi yako ama mkubwa kujisaidia.
Eh,
Si tumesema tu tunasoma vitu bayana, kuna any I'm high and horny AF.
oni
There as fuck. Yes.
what?
Tuangalie huko ni nani? More sweetheart, more sijui ndo nani.
More sweetheart.
Sema mimi husoma vitu vile ziko. Mkubwa unaweza kaa katikati hapa tukisoma utamuuliza.
Hata sikai katikati, iko tu sawa.
26th of September, bibi yake alitext Mo, "Aki sweetheart, na feel vibaya.
Mm.
Sorry for letting you down. Can we postpone?
Let me see, let me see.
Can we postpone it to next week? Aki, I promise tutaenda. Just tell them we will be on even if it means a sleepover. The good news is that my husband will be traveling on Thursday for 5 days." Wakakoliana, bibi yake akasema thanks for understanding.
Morning.
No, ni bye.
Kwa 17th October uko kwa nyumba ati ya high as fuck utasmoke.
Really?
Umu amemwambia kwa high as fuck. Bibi yake aliuliza ulimaliza coke?
Haya.
Kwani how high were you jana? You don't remember Smith living with the rest? Alafu I was to tell you watch out. Cocaine is so addictive babes and it can mess you sana. Unatumia cocaine? I don't know.
Ilikuwa one.
But I know I just wanted to feel like yes, parenting and being housewife is traumatic saa zingine, especially having a SDA for a husband.
Nini ilikuwa once?
When SDA?
What is what?
No, ati you are the ones who made the decisions.
Babe ukuangi, ukuangi.
No, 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 no.
Bibi girl akasema acha tu
Usiniambie sikuangi.
Babe ukuangi kila saa.
tusome ndio, acha tusome tu.
No, usiniambie sikuangi.
Utamuuliza tu mkuu, usijam kwanza tuangalie tu. Bibi yake akasema I know but guess I was still young and dumb and before I knew it I have two big girls already. Anyway, acha na come size. Calls 5th no kuja sawa 17th November bibi yake akamtext am I and horny as fuck.
Dem akamwambia, kwani jana hukutosheka ama you are trying to mean Kenan did a shady job ni mpashi vile huwa anajichocha. Bibi akasema is good, yeah, but kuna tu venye bado Smith is dope. Aki, I'm confused. Maybe it's the love I'm beginning to develop for him. At the beach you are tripping. Rules are rules. Pleasure without heart in the game. Smith is hell a fuckboy and Kenan is a divorced cool kid. Choose your battle wisely. Timimi, I'm confused. Calls. 2nd December calls. 12 December I'm at the gate. Sawa 12 calls. 4th January nilipata thanks, alafu I forgot my works hapo utaniekea. Mo akamwambia ni sawa. 7th of January, that could be today. Today mmetext na that guy, si ndio? So unajua kitu amekutext? Amemtext nini? Ukirudi ukuje na Durex, ulimaliza zangu zote.
Wait, so is
Ati like seriously Mo, I only used two but ni sawa na kuletea. Then post.
Babe,
Na Durex unafanyia nini?
really Bella? Really Bella?
Ama mnatumianga
Ni hata Durex tulitumia na wewe lini?
babe, sasa hizi ni mambo gani?
Ah, no, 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 no.
hizi stock zenye umemaliza za jirani?
No, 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 no.
Unatumia cocaine?
Ilikuwa once.
Smith ni nani?
Ni beshte yangu.
Kenan.
Ni marafiki wangu.
You smash with all of them.
No.
Si ndio hiyo hapo ukasema tu. Kaa kwa kutosha. Hadi bado ulikuwa on. Ya, kae Kenan anajua hako kutosheleza hapa.
See, we've talked about this.
No, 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 no.
Mliongea about that. He knows.
Cocaine, cocaine.
He knows you are fucking around.
No.
Ah, no, no, no.
Huh. Okay, you talked about.
Babe, sasa ndio upatikanangi.
No, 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 no.
Ona mara mingi umeenda hizo matrip zako za kazi.
Hakuna kitu kama sipatikanangi. Ni nini sikufanyii? Sikufanyii Bella. Ni nini sikufanyii?
Hauko.
So siko niache job nikuje ni tukae na wewe. Wait, wait for who is more?
It was just an innocent mistake.
Who is more? Who is more?
Huo ni ba yetu.
Neighbor yetu mgani? Huyo wa second floor.
Huo mama anakwanga mtoto 2 pointi.
Oh, the same huyu mwenye anashindanga kwa nyumba.
Mwenye uliniambia hutaki story za.
What do you do with the lady?
Hakuna, tunaongeanga tu salamu.
Mnaongea aje? Umeenda huko from asubuhi mpaka jioni mpaka Ah, no, no, no.
Ni salamu tu.
You can't work that way.
Wewe ndio salama nakuletea ma boyfriends.
Just greeting.
Unafanya kazi gani wewe?
I'm a housewife.
Housewife.
Nashangaa bro, I'm providing for this lady and our kids, eh? Kwani mwanaume ukitaka kuwa mwanaume mzuri unafanyanga aje? See, you provide for your family.
Yeah.
What else do ladies want? Ama have I ever done anything wrong to you? So tell me who is more and who the other guy is talking about.
On mabishto wa Maureen, Smith na Ken ni marafiki
Kwanza they are guys.
Na hii Durex mlikuwa mnafanyia nini?
wake.
Hmm? Niambie, acha kuniangalia.
Lakini siri kujiprotect babe.
Oh, so you unaona ni kama iko sawa kucheat.
Haiko sawa. I'm sorry.
Do you know my brother, this lady nimesacrifice vitu mingi kwake. Hata last year nilikuwa nimeplan tuende tufanye hiyo white wedding, but due to some circumstances nilibidi kwanza ningoje tu nipeleke mahari ndio we come back we organize for a white wedding. So hizi ni nini nasikia?
Wewe ndio ulimwambia kange kwa nyumba ama?
Si, mimi niliona bado the resources I have bado nichukue resources alafu nifungulie ka biashara. Hmm? Si hivyo ndio tuliagree? Then what happened? Or you want to go to work like me?
Hapana.
Juu na provide kila kitu, watoto nasomesha. Si tumepeleka nani juzi shule? Alafu so what do you want? My brother, I thought nilipata mke mzuri, kumbe hakuna. Hmm? Hakuna.
You are who?
I'm not a hoe.
Mbona unalala au watu wote unalala nao kwenye office? Unajua yako hata si moja.
It's one.
So Kenan,
It's Ken. Okay, it was Smith, not Ken was on the line.
Smith,
Smith ndo amesaidia.
So Ken,
so uko na watu wako on the line ya kusmash.
Si hivyo alikuwa ananikatia nikamwambianga I'm married na hiyo ilikuwanga just a mistake.
so ukikatiwa unaingia box surely.
Babe, niliwaambia ilikuwa bahati mbaya.
Ah, no, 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 it does not work.
Sasa hii ulikuwa unaenda kununua Durex ya mwenzako zenye ulimaliza.
Nilikuwa naenda shopping, tulikuwa tunaenda shopping.
My brother, hata nimeshindwa niseme hivi. Huyu mwanamke vile unamwona hivi, I've provided everything for her. Nyumba tunakaa nyumba ya bedroom
Two bedroom.
Unalipa how much?
28,000.
Kuna siku mmelala njaa? Then shida ni nini? Niambie tu shida nini saa hizi labda nielewe. On my side sielewi. Sawa. What happened?
Hakuna shida.
Be honest, shida iko wapi wewe?
Babe, unakwanga occupied na kazi.
Where is it?
Aunanga hata ukikuja umeingia saa ngapi kwa nyumba? Unakaanga only 2 hours tena umetoka.
Bro, mimi Monday to Friday niko job. Saturday nimeenda kanisa. I'm an SDA people, we go to SDA. So I don't know what really made you do that.
Now do you know she used drugs?
I don't know. Unasikia leo?
Natumia drugs.
Hapana.
Cocaine, weed na gani?
It was once, ilikuwa hiyo siku na nile ndio na wakijaribu, nikasema ni wakitumia nikasema nijaribu.
Na wewe madam mnashare
So
Nisikie the highness.
nini ni common?
wakijaribu pia unajaribu. Really? Me, I'm actually disappointed. Very disappointed. Unaona kwao mama yake ni pastor mkubwa sana. Ukiona mama yake hivi unampea tu heshima. Na hata mama yake sasa nikimwambia mtu msichana wake anafanya hata amini. Or should I call them that you have more and some No.
Hapana. Haitajirudia.
No. Can't work that
Haitarudia babe.
That
So unataka kuachilia kila kitu tumego through juu ya sasa wewe mbona umesanitize simu yangu?
can't.
Si ni wewe umenipatia. Mimi hata sikutaka simu ukanipatia tu vizuri.
I'm really disappointed. I thought nimepata bibi, kumbe nimepatwa. Right?
Sasa babe unataka kuacha ndoa yetu juu ya kitu moja.
I don't care, my dear. I don't care.
About our plans unataka ziende juu ya sanitizations.
Kuna mtu aliniambia marriage is a scam. Sikuamini. Sasa ndio naiona kwa macho.
Si walikudanganya?
Alinidanganya aje na si nimepata muona hapo na nani? Na Ken.
Babe, bon mabishto wangu.
Ah, no.
Ndawa block.
No. It can't work that way.
Ndawa block.
It can't that way. So mimi kitu nitafanya, we'll just part ways.
Babe, ndawa block.
Tuorganize tu vile watu watakuwa and all that.
Hata I will block them.
No, blocking them is not. Juu bado utarudi tu huko.
Ah, sitarudi.
There's no
I will cut them off basi.
No.
Eh? Babe,
In fact, tulikuwa tunaenda super, nilikuwa naenda ni I buy some stuffs. Me, I was going to work. So hata hiyo kazi siendi.
babe.
Hiyo pesa nilitumia, you can do whatever you want.
So unaenda?
It's anything you do.
Babe. Sasa ona.
Wengine hata unacheat tu jamaa. Jamaa very innocent. Hata na mambo mengi.
So ona niniache. So umefurahi.
Enda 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 umbege tu, enda umbege.
Sasa nisikie.
Enda umbege tu yako hata siwezi kukutetea. Kete tu hiyo kitu. These good boys are seeing just